Nchi hii ni ya Mungu.
Amina. Amina.
Na Mungu ndio aliyeiweka.
Amen.
Nchi hii sio ya mtu.
Amina.
Ni ya Mungu.
Amen.
Swala la bandari mtafanya machafuko makubwa.
Amina.
Hata ya Kongo atakuwa ni madogo.
Amina.
Leo muungano umeguswa.
Amina.
Na viongozi wa siasa.
Amen.
Kwa sababu tu ya bandari.
Amina.
Leo ubaguzi umeongelewa kwa sababu tu ya bandari.
Amina.
Lakini napenda kukwambia nchi hii ya Mungu si mtu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Alipo swala la bandari tena.
Amina.
Mimi nimeshasimama, mtu wa Mungu, nimesimama, nimetamka swala la bandari alipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiroho bandari ina maana.
Amina.
Kila kitu chako kinachotoka ng'ambo lazima kipite bandari.
Amen.
Hata swala la kiroho lazima ifike sehemu na tuvuke mpaka ng'ambo.
Amina. Amina.
Sasa pale ng'ambo ikimilikiwa na wengine, tutapata haki yetu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Maombolezo kwa ajili ya serikali na kwa ajili ya Watanzania pia.
Amina.
Tanzania yetu Tanzania yetu Nuru izidi kuangaza kwa jina la Yesu.
ya nuru. ya nuru. Amen.
Nuru izidi kuangaza kwa jina la Yesu.
Amina.
Maombolezo 5 Tanzania mstari wa kwanza.
Ndio.
Sikie Mtanzania hapo ulipo.
Amina.
Sikiliza kwa makini. E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
Amina.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Amen.
Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Amina.
Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Amen.
Ulisi wetu, bandari ni ulisi wetu wa Tanzania.
Ndio.
Amina.
Amen.
Haiwezi kugeuka kuwa mali ya wageni.
Amen.
Mungu wa Eliya ukasimame kwa ajili ya jambo hili.
Amina.
Ukawape hekima viongozi kwa swala hili.
Amen. Amina.
Na zaidi ya Mungu wewe uliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Mungu wa Eliya, ukamtetee rais wetu.
Amina. Amina.
Katika jambo hili, akaamue kwa haki.
Amen. Amen.
Najua peke yake hawezi, anakuhitaji Mungu wa Eliya.
Amina. Amen.
Msaidie, tetee na umshindie.
Amina. Amen.
Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Haleluya.
Amen.
Lakini pointi yangu mimi ipo hapa.
Amina.
Kuna Maombolezo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina.
Narudia kuisoma ili wewe mwananchi, wewe ambaye upo unaipenda taifa lako la Tanzania, wewe ambaye unaliombea, wewe ambaye unaiwazia mema nchi yako.
Amina. Amen.
Kila mmoja anaipenda nchi ya Tanzania.
Amina.
Kwa sababu ni kisiwa cha amani.
Amen.
Tunahitaji amani kuanzia serikalini. Kabla ya mambo yote, Biblia inasema anahitaji dua na sala kwa ajili ya viongozi.
Amina. Amen.
Maana nao wamewekwa na Mungu. Jamani, tuwaombee viongozi.
Amen.
Haina haja ya kuwalaumu viongozi.
Amina.
E Bwana, ukumbuke. Cha kwanza Mungu akakumbuke yaliyotupata.
Amina. Amen.
Utazame na kuona aibu yetu.
Amen.
Aibu yetu.
Amina.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Hatutakubali. Mungu simame utusaidie.
Amina.
Kwa swala hili Mungu aliye usimame.
Amen.
Ukaongee wewe.
Amina.
Saidie rais wetu.
Amina.
Makamu wake.
Amen.
Waziri mkuu.
Amen.
Baraza lote la mawaziri.
Amen.
Na bunge pia, e Bwana.
Amen.
Jina lako Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye yake ukimbilia akawa salama.
Amina.
Baba, usalama wetu ni kwako, e Mungu Eliya. Ukaonekane Mungu mwaminifu Yesu Kristo, ukajitukuze, ukatutetee na kutushindia. Baba, ninajua kabisa viongozi wanatuwazia mawazo yaliyo mema.
E Mungu, lakini kwa jambo hili ninaomba Baba ukasimame, haki yako, hekima yako ikaamue. Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya jambo hili, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Yote yawezekana,
Imani
yote yawezekana,
kwa imani.
Yote
Yote yawezekana kwa imani.
Yote yanawezekana kwa imani.
Amen.
Mwananchi, haina haja ya kunyoshea vidole serikali wala viongozi wako.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila waombee.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni changamoto tu za kiroho. Mimi naweza nikasema jambo moja.
Amen.
Rais wetu hana makosa.
Amina.
Sawa?
Amen.
Rais wetu hana makosa.
Hana makosa. Amina.
Wala haina haja ya kumlaumu, ila muombee.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Ukitaka kujua rais wetu hana makosa, hivi mke wako tukimkabidhi nchi anaweza kuichunga?
Amen.
Anaweza kuiongoza?
Hawezi.
Wewe mke wako si unamjua nyumbani? Haya, tufanye mama yako tukimkabidhi hii nchi anaweza kuiongoza?
Hawezi.
Piga makofi kwa ajili ya mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haina haja ya kumlaumu rais, tunatakiwa kumwombea.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama anapita kwenye wakati mgumu sana, wewe hujajua tu. Sisi ambao tunafanya maombi kumwombea ndio tunajua anapita kwenye wakati mgumu sana.
Amina.
Yaani anashindwa ashike la nani, kwa sababu kila mmoja anampelekea pale mawazo.
Amina.
Bunge linapeleka, mshauri anapeleka, wizara hii inapeleka, kila mtu anazungumza. Si twende mbele za Mungu.
Amen.
Saidie kiongozi wetu huyu.
Amina.
Amina.
Amen.
Hello.
Amina.
Unajua kuna kipindi ambacho Haruni na Miriamu walimsema Musa, Mungu akawapiga ukoma. Unaweza ukajikuta unamsema rais wako, Mungu anakupiga ukoma, maisha yako yanazidi kuwa chini zaidi.
Amen.
Wewe muombee.
Amina.
Wewe si ni kiongozi, muombee. Wewe si ni mwana maombi, omba. Omba tuone Mungu anajibu. Sisi tumeshatamka hapa kwa swala la bandari hiyo haipo.
Amen.
Sawa?
Amina.
Sasa kama swala la bandari linagusa muungano, swala la bandari linagusa imani za watu, si bora tuliache tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo naendelea na somo.
Amina. Amina.
Naendelea nini?
Na somo.
Mimi ni ujumbe tu nilipewa nikufikishie, nimeshakufikishia kwamba sasa tumetangaza hadharani kwamba swala la bandari halipo.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Na watakao ng'ang'ania adhabu ikishuka, si tumeshasema.
Amina.
Amina. Mungu wa Eliya ni Mungu anayejibu kwa moto, na moto utashuka ukimlamba shauri zake.
Amina.
Sawa? Kwa leo anaweza kajiona yuko salama kwa sababu ya vitu fulani, lakini wakati utafika hatakuwa salama tena. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni, Mungu akikukosa ujanani atakupata uzeeni.
Amen.
Stroke zipo, kisukari kipo, pressure ndio usiseme.
Amina. Amina.
Sawa?
Amina.
Tuombee viongozi, tuwasaidie kwa maombi, tuwasaidie. Saidia, saidia. Sawa.
Amen.
Nyosha mkono wako mmoja. Muombe rais. Muombe rais. Muombe rais. Omba.
Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mungu
Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote, ukamshika rais wa Tanzania
Bwana tunamsogeza
Muombe na makamu wake.
mkono wako wenye uwezo wote,
Bwana
Muombe na waziri mkuu.
Shika Mtakatifu wa Israeli,
Ni watu ambao wapo kwenye kipindi kigumu sana, wanahitaji msaada wa maombi.
kuamua Watanzania wanakuwa wanamwangalia yeye ili aweze kufanya maamuzi ambayo ni
makamu wake, bunge nzima naisogeza mbele zako.
Bwana ukampe hekima na uvumilivu.
Uende ukaivushe Mtakatifu wa Israeli, ukampe hekima na maarifa ya kuongoza watu.
Wengi wanamshauri, lakini ushauri ule auangalie Mungu mtakatifu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu usiacha mtu. Bwana ukampe hekima na maarifa, Mungu mwenye nguvu, ukamshike kwa mkono wako hodari, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uwezo
Bwana usimwache, ukamshike Bwana, ukamtendee kwa jina la Yesu,
Baba, ninaachilia neema yako na baraka zako kwa rais wetu, makamu wake wa rais na waziri
wote. Wende ukamshike sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana
mkuu. Ninaachilia neema na baraka zako Mtakatifu Israeli.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ukajitukuze wewe, ukaonekane wewe mfalme mkuu
hata kufanya ukawape hekima,
Ukaonekane Mungu Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo wote.
Yesu Kristo, Baba wa milele, mkuu wa uzima wetu. Baba, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Mungu ukaonekane juu yake Bwana, ukajitukuze Mtakatifu Israeli.
Fadhili zako na baraka zako ukamshike Mtakatifu wa Israeli, Rais wa Tanzania, Mungu mwenye nguvu, Mungu
Ewe Mtakatifu Israeli, katika kipindi hiki Mungu ambacho umekiona Bwana, si kwa neema
hema. Wengi
bali ni kwa rehema zako na fadhili zako na neema yako Mungu.
Yako ukamfunike kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu zote, damu yenye nguvu zote, uende ukamfunike sasa.
Tunaenenda na kuwa na uzima. Amani ya Kristo ipitao ufahamu na akili za wanadamu ikamhifadhi rais wetu na makamu wake, waziri mkuu na baraza lote la mawaziri na bunge letu la Tanzania.
Amen. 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 Amen.
Muungano Mungu akazidi kuhudumisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namaliza kwa kusema usichoke kuombea ndugu zako.
Amina.
Kuna agizo lilitolewa hapa na kiongozi Jumapili kwamba kila mmoja andike ndugu zake kwenye daftari.
Amen. Amina.
Nyanyua ile daftari wewe ambao umeandika ndugu zako, tuombee sasa ndugu zako ni Watanzania. Wapo Tanzania, wapo nchi za nje. Madam ni ndugu zako. Inua hilo daftari juu. Wewe ambao kuwepo, nenda ukaandike ndugu zako kwenye daftari, huo unawaombea. Sawa? Jumapili pia takuja nao, kuja na hilo daftari. Nyanyua hilo daftari juu sasa. Baba mzuri, Mungu wa Eliya, ninasogeza ndugu wa watu hawa mikononi mwako e Bwana. Tazama mtakatifu wa Israeli, umesema e Mungu, heri mwisho kuliko mwanzo wake e Bwana. Mtakatifu wa Israeli, na ole imeshatolewa, ole wa ulimwengu, ole wa dunia, ole wa bahari. Baba, umesema Mtakatifu wa Israeli, katika neno lako utatuokoa sisi na watu nyumbani mwetu. Tunainua ndugu zetu mikononi mwako kama jinsi walivyo e Bwana. Ninaomba washike, wavushe na watetee. Mamlaka yako Yesu Kristo ikawasaidie walioko hospitalini, walioko magerezani, e Mungu mwaminifu Yesu Kristo, walioko nchi za nje na ndani ya nchi e Bwana, ukawasaidie wakubwa kwa wadogo, wajane na mayatima, ukawasaidie Baba yangu, Baba wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ambaye ni chanzo cha kila kitu, mtakatifu wa Israeli. Baba, nchi yetu ya Tanzania, viunga vyake na mipaka yake yote na viweka mikononi mwako, e mtakatifu wa Israeli. Tazama sisi ni wanyonge, hatuna chochote e Bwana. Nguvu zetu zatoka kwako mtakatifu wa Israeli. Kwa maana Mungu usipolinda mji walindao wakesha bure. E Mungu wa Eliya, wewe ambaye ndiye muumbaji wa kweli, Baba, zidi kutuumbia amani yako. Amani yako ikazidi kudumishwa kila topo leo. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo ukaonekane, ukajidhihirishe, ukajitukuze we Bwana. Heshima yako na utukufu wako we Bwana vikazidi kudumu hata milele. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe ambaye ni chanzo cha kila kitu, Baba, ukae chanzo cha baraka kwenye familia zetu, ukae chanzo cha baraka kwenye maisha yetu, ukae chanzo cha baraka kwa ndugu zetu. Mungu wa milele, mfalme mkuu, inua ukoo zetu e Bwana, inua familia zetu e mtakatifu wa Israeli. Baba, tazama sisi ni wachache, hatuna chochote e Bwana, ukatuzidishe Mungu wa mazidisho. Pokea msaada we baba, pokea msaada we mama, msaada wa watoto wako, msaada wa biashara yako, msaada wa imani yako, msaada wa dini yako, msaada wa dhehebu lako. Pokea msaada. Baba, umesema dunia yote na kwako ule mwovu. Baba, tusaidie, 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 tusaidie. Tazame mgonjwa huyu Baba, tazame mgonjwa huyu, muinue tena. Hata madaktari wamemkatia tamaa, saidie mtu huyu Baba, ponya kisukari cha mtu huyu, ponye stroke ye Bwana, ponye nayo mapresha, ponye mtu huyu, ponya ndoa yake, ponya biashara yake, ponya watu wake, ponya Baba, ponya, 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 ponya. Jehova Rafa, ponyaji, ponya, ponya, ponya Baba, ponya, ponya ndoa, ponya taifa, ponya watu Baba, ponya Tanzania, ponya bara la Afrika Baba, ponya dunia yetu hii Baba, iponye Baba. Baba, kumbuka, kumbuka Baba, umesema katika neno lako, umesema katika neno lako, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kukuomba. Ponya, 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 ponya. Ponya, ponya vijana wetu Baba, Ponya mabinti zetu, ponya, ponya ndoa zetu, ponya kazi ya mikono yetu.
Hatuwezi hatuwezi zetu, Simama Mungu wa mbinguni, hujawahi shindwa mfalme wa amani Baba.
Mungu ELIYA, ponya, ponya, ponya,
Simama Mungu wa mbinguni, tunaamini ya kwamba Bwana ulitenda kipindi kile na sasa Bwana utatenda yale matarajio yetu Mungu wa mbinguni.
ponya, ponya. Inamisha kichwa chako, tafakari.
Karibu mfalme wa amani Yesu. Amani yako Bwana ikatawale pande zote. Amani yako Mungu wa mbinguni ikatawale kwa wababa. Amani yako Mungu wa mbinguni ikatawale kwa wamama. Amani yako Mungu wa mbinguni ikatawale kwa vijana wote.
Uponyaji unapita
Asante Mungu wa mbinguni kwa rehema. Na Mungu wa mbinguni tunakuomba mfalme wa mbinguni Bwana unatenda matendo Yesu.
kwa watoto wako, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye familia yako.
Na Mungu wa mbinguni, vijana ndio wanazo nguvu. Baba, vijana wako wapi wa siku hizi mfalme wa amani? Yesu, wanawaza dunia, hawawazi mapenzi yako mfalme wa amani.
Oh.
Wakirimia Mungu wa mbinguni, wape hekima na maarifa Bwana ya kuweza Mungu wa mbinguni kukujua wewe mfalme mkuu, kukujua Bwana matarajio yetu.
Ponya Yesu, ponya, ponya Baba, ponya, ponya Yesu, ponya Mtakatifu wa Israeli.
Yesu, simama Mungu wa mbinguni kwa ajili ya vijana wetu. Saidia Mungu wa mbinguni maisha ya vijana wetu.
Usinyamaze kimya. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kupona. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuishi. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuvuka. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kubaki. Ukinyamaza kimya, majanga yatatumeza. Ukinyamaza kimya, shetani atatumeza. Ukinyamaza kimya, hatuna pa kwenda. Ukinyamaza kimya, hatuna kimbilio. Ukinyamaza kimya, hakuna usalama. Ukinyamaza kimya, e Baba, tutapotea. Majanga, tabu, mateso. Hey, hey Baba, tuhurumie. Baba, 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 usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, Baba yangu, usinyamaze kimya. Wewe ndiye kivuko chetu, tunaomba utuepushe na majanga ya ajabu. Tunaomba ututoe kutoka kwenye huzuni, hofu, mashaka na kifo. Tunaomba uiponye nchi yetu Baba, rais wetu. Tunaomba ugairi ghadhabu.